Yo man, as I told you kwamba niko Wana Man HQ na niko na ndugu yangu, my brother, familia kabisa, CEO wa Wana Man Gang Chino Kid. Tumefahamiana muda kidogo tangu kipindi hicho ni dancer mpaka hivi sasa ameingia kwenye muziki kama mwanamuziki, kama msanii mwenyewe. Niko naye hapa, tapiga naye story mbili tatu kuhusiana na maisha, kuhusiana na muziki, kuhusiana na kila kitu ambacho kinamuhusu yeye na mafanikio yake pia na challenges za maisha pia ambazo anakutana nazo. Chino, vipi?
Safi safi.
Unyama?
Unyama kabisa.
Shega?
Shega kaka.
Kwanza hongera ndugu yangu.
Ah, asante sana.
Hongera kwa vingi. Mtu anapokuambia hongera, tunaona mafanikio ambayo unayo yanatokana na muziki, yanatokana na jitihada zako za muziki.
Yeah. Yes.
Kwa sababu wengi tumekufahamu kabla haujawa hivi. Kwa hiyo tunavyokuona umekuwa hivi, tunaona ni movement moja kubwa sana.
Yeah. Kweli kabisa.
Ishe kukupa hofu ya kwamba sasa nipo kwenye peak, maybe kuna siku inaweza ka happen nikashuka, maana graph huwaga zinaendaga zifu zinashuka.
Yeah.
Isha kukupaga pressure au isha kukuwazisha kwamba what if it happen graph ikishuka?
Kiukweli naelewa hilo kwa sababu namuelewa, namuamini Mungu na nampenda Mungu. So katika njia za Mungu ndo ziko hivyo.
Yeah.
Riziki ni mafungu.
For real.
Yes, kwamba huu ni wakati wangu, nakamilisha mambo yangu, nasaidia familia yangu, naiweka familia yangu katika nyakati nzuri. Ipo siku sasa kuna mwingine pia anaomba ambaye nafasi yake ndo naitumia mimi leo.
Yeah, for real.
Unanielewa siku. Kwa hiyo lazima na yeye iende kwake pia, na yeye aweze kuipa furaha familia yake, aweze kufanikisha pia maisha yake.
Oh, yeah.
Kwa hiyo siwezi kusema mimi sitamani nafasi yangu na mtu mwingine, kwa sababu naamini mimi nampenda Mungu, au sio bwana? Na Mungu ndo kanifanya nimekuwa hapa. Kuna kipindi nilikuwa sina. Ninawezi jua pengine kuna mtu pia kaichukua riziki yake pia imekuja kwangu. Unajua mimi ni kwa dancer la Mavoko, ni kwa dancer sio kina Beka Flavour.
Yeah.
Leo hii sio kama zamani ambavyo wanafanya vizuri.
Yeah, for real.
Kwa hiyo kuta pengine riziki baada ya kutoka kwa wale imekuwa kwangu. Kwa hiyo na mimi pia ipo siku na mimi nitakuwa down. Watu wangu wengine ambao wako kwenye saiko au mtu mwingine ambaye yuko kwenye mapambano kama mimi akaendelea naye kuanza kushine. Kwa hiyo naelewa hilo na ndio maana umeona najitahidi kuweka vitu vyangu vizuri kwa wakati huu, lakini pia siogopi kufikia nyakati hizo. Yeah.
Kitu gani ambacho ulikuwa unasema nikitoboa au labda nikipata yale mafanikio faster nikifanye kabla grafu yangu haijaanza kushuka?
Kwanza kumjengea bibi yangu, kwa sababu mi ni mtu ambaye nimepitia maisha ya kudhalilika pia sana, kuanzia kwenye familia mpaka mitaani, mpaka mimi mwenyewe. So nilikuwa natamani siku moja tuwe watu fulani ambao na sisi tuna thamani, unanielewa sijui. Na Mwenyezi Mungu alimsikia kilio chetu. Leo hii ni moja kati ya watu tunaishi, tuna thamani katika hii nchi na katika hii ardhi ya Mwenyezi Mungu. So hiyo nashukuru Mungu kwa kufikia hatua hii.
Hivi mara mwisho kwenda kanisani lini? Huwaga unaenda?
Huwaga naenda, lakini sijahudhuria misa kwa muda mrefu sana, ila huwaga najiiba mwenyewe sometime night.
Oh yeah.
Naenda pale na sali tu. Unajua mimi ni Mroma, kwa hiyo napiga magoti na sali rozari.
Okay.
Kwa mara nyingi huwaga najiiba tu mwenyewe night, kwa sababu kiukweli nakosa time ya kwenda kanisani. Yeah.
Kwenye wakati unatuonyesha hustling zako kipindi ambacho as you said kama life ilikuwa ni tough kinoma kipindi hicho, nabii mkubwa na vitu kaa hizo, kuna mdogo wako wa kike ulikuwa pia unatuonyesha kwamba alikuwepo kipindi ambacho maisha yalikuwa ni magumu.
Yeah. Yeah. Yeah, yeah.
Yeye yuko wapi? Tumuoni sana ukimweka mbele kama vile ambavyo tunamuona Mama Chino.
Na ndugu wengi, wadogo wengi, lakini pia nina mamangu kama ambavyo unajua, baba nini, but hata watu kumjua mama ilikuwa tu kwa ajili ya mimi mwenyewe kufurahi.
Yeah.
Lakini plani zangu mimi sio watu wangu au familia yangu iwe mitandaoni sana. Ila inapotokea wapo katika enjoyment ya life ndio pale watu wanakuwa wanawaona. Lakini sio kitu ambacho nakiplan eti familia yangu yote ni push media watu wote waijue. Hapana. Hapana, sio kitu ambacho hicho nimekitarget.
Oh yeah.
Lakini pia mimi kuwa hapa au kuwa nasaidia ndugu zangu na watu wengine haimaanishi niwe nawapangia watu maisha, au sio bwana?
For real.
Kwa kila mtu anakuwa na kind of life ambayo yeye mwenyewe anaitaka.
Mimi napenda kuishi kama hivi na watu baki. So wewe kakaangu, dadangu, unataka kukaa na mimi, njoo kaa, lakini pia heshimu na watu ambao niko nao.
Oh yeah. Oh yeah.
Nitakuchukulia sawa na watu ambao niko nao, ambao pia sio ndugu zangu.
Oh yeah. Oh yeah.
Unanielewa? So huwezi kaa kwa mama kwa sababu pia hakuna maisha magumu. Hauwezi simamia biashara zako, focus na biashara zako, kwa sababu mimi pia kitu moja namshukuru Mungu, nimepambana. Yule dadangu nimemnunulia vifaa vya saloni kila kitu, kwa sababu nilimuuliza anapenda nini, au sio bwana, kwa ajili ya maisha yake.
Oh yeah. Yeah.
Unanielewa sijui. Na mdogo wangu mwingine wa kike namsomesha, naye anajifunza mambo hayo ya mambo ya saloni, akimaliza naye nitamfungulia, ataendelea na maisha yake. Mdogo wangu mwingine anasoma, namsomesha mimi mwenyewe. Yes.
Hivi mama umemjengea ni kule kule nyumbani Morogoro?
Yeah. Mjengea. Hapana.
Hapa hapa Dar.
Gongo la Mboto hapa pana.
Kwa hiyo ina maana familia nzima iko Dar es Salaam.
Iko Dar es Salaam na sasa hivi wako kwenye nyumba yao tayari. Yeah.
Ah, okay. Sasa Chino, hapa ni HQ, ndo headquarters.
Yeah.
Kwa maana ofisi pia ziko hapa hapa au?
Yes, ofisi iko hapa hapa ambayo ni huko humu studio ambapo hujaingia.
Oh yeah.
Yes, ndio vitu vyote vinafanyika huko.
Na unaishi na vijana wengi sana. By the way, ni kitu poa sana, hongera kwa hilo, kwa sababu naamini kila ambaye yupo humu kuna maisha ambayo amepitia huko, kufika kwako ni afadhali, ahueni, na baraka pia zinazidi kuongezeka kutokana na msaada wako.
Yeah. Asante. Yeah. Yeah. Yeah, yeah. Yeah, yeah.
Lakini mtu anaweza akajiuliza, unaweza vipi kuhandle watu wote hao? Yaani wewe kwa sababu ndio in charge wa kila kitu, unaweza vipi kuhandle watu wote hao?
Yeah, kusema kuenda, na mtu anaweza kuenda kundi la watu wengi. Ndio hata rais anakuwa na wasaidizi, lakini ili uweze kuenda vizuri na uweze kuishi na watu vizuri, wewe ni unatakiwa kuwa na upendo tu. Upendo ndio kitu rahisi ambacho ikitokea siku kamsema mtu ataona leo nimezingua. Kwa sababu anko hajawahi kunisema, anko ni mtu ambaye ana upendo muda wote, yeye ndio mtu mwenye upendo. Unajua wewe ukiwa ndo owner katika familia au katika kundi, wewe ndo unaweza kuvunja amani na wewe ndo unaweza kuweka amani.
Yeah, for real.
So mimi huwaga naiweka amani muda wote. So ikitokea mtu kaenda wrong, ujue yeye kaleta upumbavu uliopitiliza. Kwa pale nasimama kama kaka, kwa sababu kuna maisha baada ya kuwa na mimi hapa. Au sio bwana? Na mimi plani yangu sio kutengeneza watu wabaya.
Oh yeah.
Plani yangu na mimi kutengeneza watu wazuri kama mimi wengi, kwa sababu hata mimi pia watu wabaya nawajua na nimepitia kuishi na watu wabaya.
Oh yeah.
So unanielewa sijui. Lakini nikaona haina haja ya kuweka kisasi, haina haja ya kurudisha kile ambacho umekipitia. Unaweza kushare moment nzuri na wenzio ambao hawajawahi kufikia ndoto hizo au kuzifikiria au kuwahi siku moja kuweza kuishi maisha staili hii.
Oh yeah.
Na ndio maana anachukua nyumba nzuri nakaa nao kuonyesha kwamba hizi sio kila kitu.
Oh yeah, for real.
Ushanielewa sijui. Tunaishi. Kwa sababu kuna mwingine anaona la mimi wala mimi nafanya uhuni kwa sababu mimi sijawahi kuishi maisha, kuna maisha siyajui tangu nizaliwe, unanielewa sijui.
Yeah.
Kwa hiyo nafanya tu kuonyesha kwamba maisha ni maisha tu kama maisha mengine. Na watu wanaoishi sehemu kama hizi ni binadamu tu kama binadamu wengine.
Again.
So unachotakiwa wewe ni kufocus na kuamini unachokifanya, lakini kupita njia nzuri ambazo Mwenyezi Mungu pia atapenda, lakini na itakupa heshima kwa jamii na watu ambao wanakuzunguka. Yeah.
Hivi hapa umejenga, umepanga, umenunua au hapa?
Mimi sijajenga bado. Sijajenga hapa, ila nipo kwenye process za ujenzi na watu wataiona nyumba yangu soon tu.
Kwa hapa ni umepanga.
Yeah. Nimepanga tu sehemu ya kukaa. Yeah.
Yeah, nice one, nice one. Shemeji yuko wapi? Au yeye haishi tena?
Alikuwepo ila yupo hapa, aishi hapa, anakuwa mara nyingi yuko Zanzibar na kwenye mishemishe zake.
Na kwa mfano sasa akija, labda interaction ya hivi na watu wengi, yeye kwake is okay au kuna namna inamnyimaga amani?
Mfano mzuri wa mwanamke bora ni yule ambaye anaweza kuishi na watu. Huwezi kuwa na mwanamke ambaye hawezi kuishi na watu. Yuko sahihi, unatakiwa muwe private, lakini bado hatujafikia hatua ya kuanza kuishi private kwa sababu hatuna ndoa na hatujahalalishwa rasmi. Kwa hiyo mimi nafurahi kwa sababu hichi ndio kipengele kizuri cha kuendelea kujua yupi ni sahihi kwa maisha yangu, yupi sio sahihi. Na kwa sababu mwisho wa siku hata tukiishi private tutakuwa tunakutana na watu.
Yeah, for real.
Tutakuwa tuna watu wanakuja, watu tunaenda kuonana nao. Na maana mwanamke kama hapendi watu itakuwa ni tatizo tu, kwa sababu maisha yangu mimi yamezungukwa na watu. Yeah.
Hivi kwenye maisha yako yote, ni story gani au ni moment gani ambayo hautokuja kuisahau? Is either iliacha negative impact kwako mpaka sasa, Au pengine iliacha positive one impact. Let's say tuseme, tuzungumzie sana sana negative impact, ilikuumiza kiasi kwamba mpaka leo huwezi kusahau.
Kitu ambacho sikisahau na kila siku napambana nisije kukifanya kwa mtu mwingine yoyote. Nikutana na moment ya mwanangu ambaye mimi mwenyewe pia nilimpambania kabla ya kufika hiyo sehemu.
Oh, yeah.
Alafu tukafika, yeye alinitimua nikiwa sijui pa kwenda.
Okay.
Na alinitimua, yani ilikuwa yeye na mdogo wake na demu wake.
Okay.
Unanielewa sijui. Kwa hiyo nafukuzwa, hiyo kesi ilikuwa kama ya kifamilia, yani familia ime, na issue ilikuwa ni mdogo wake tu, na huyo mdogo wake mwenyewe nilishai kuishi naye. Yani yeye mwenyewe alikuwa hana uwezo wa kuishi naye. Mimi niliishi naye kwa ajili ya huyu mdogo wake mshikaji wangu. Unanielewa sijui. Lakini end of the day huyo dogo ndio ikawa source ya yeye mimi kufukuzwa na kakake, na walinifukuza kama mbwa. Nikiwa sijui pa kwenda.
Okay. Hapo umepita speed sana hapo. Ilikuwa ni kipindi gani?
Kipindi bado sijatoboa kabisa, bado na dance kwa Rich Mavoko.
Na yeye ulikuwa unakaa kwake?
Yes, lakini before kukaa kwake yeye tulianza kuishi maisha yetu sisi mtaani huko Tabata, akiwa bado hajafika ile level ambayo alikuwa anaishi ya round ya pili ambayo nilimkuta nayo Sinza.
Okay. Okay. Na ulijaribu kutaka kujua basi sababu ya kukutimua nini?
Ni mtu tu ambaye hana shukrani. Na ndio maana mimi nachukia watu ambao hawana shukrani. Ni mtu ambaye hana shukrani tu, na ndio maana mimi siwapendi watu ambao hawana shukrani. Kwa sababu mimi najua maisha niliyopitia, najua kiasi gani watu wagumu kusaidia watu, na ndio maana unaona hata mwanangu hapa, brother yangu Modo, na kuheshimu mpaka kesho kwa sababu ya kile ambacho ulikiwekeza kwangu ukiwa unijui wala uwazi hujui nitakuja kufika wapi.
Yeah, for real.
Japokuwa bado na safari ndefu, bado sijafika.
Yeah.
So unanielewa? Kwa hiyo ile tu ni kitu ambacho cha ajabu, kuna watu hawana kuweza kutrust na kumpa mtu nafasi na bila kujali how much atafanikiwa.
Yeah, for real.
Unanielewa sijui?
Yeah.
Kwa sababu kila mtu anatamani yeye ndo awe main katika tukio lolote ambalo linahusu mafanikio.
Yeah, for real. Yeah.
So yule ni mmoja kati ya mtu ambaye hana shukrani kabisa na wala hakuthamini kile ambacho kidogo nilikuwa nakifanya kwake au nakionyesha, akaamua kunilipa mabaya kwa kunifukuza bila kuwaza da huyu dogo ataenda kulala wapi.
Mpaka sasa unamuona, mna contact naye?
Yupo nasikia kama dalali wa magari anaitwa Tanzanite.
Ah, okay.
Yeye mshikaji yule.
Ah.
Kwa hiyo ni ile moment ya juu tu, lakini
Ilikuachia trauma.
usimfukuze mtu.
For real.
Yani ni heri hasa mtu ambaye sio mwizi. Kuna mtu mwizi unaweza kutafuta njia za kumfukuza, au kuna mtu unamwambia kitu fulani asikii.
Asikia.
Yani ana confuse familia, au ana confuse au anafanya vitu ambavyo wewe huvifanyi. Yani unamwona udogo namsaidia awe mtu bora, lakini pengine wewe huvuti bangi, yeye anavuta bangi na unamkataza asikii. Huyo unaweza kweli ukafanya action. Lakini mtu ambaye havuti bangi, ukimwambia oshe vyombo anaosha, ukimwambia apike anapika, ukimwambia afanye usafi anafanya, ukimtuma pale anaenda. Huyo usimfukuze kwa sababu hakufanyii chochote wala yani mtu kama usimuonyeshe action yote mbaya.
Oh, yeah. Oh, yeah.
Yeah.
Hivi Chino una umri gani sasa hivi?
Mimi na miaka 30 sasa.
Ndo
Ndio nimefika mwaka huu.
Nice. Kumbe ulikuwa below 30.
Yeah, yes.
Oh, hapa katikati ulikuwa na harakati za kujifunza Kiingereza, which is very important kwa msanii.
Yeah.
Umefikia wapi tajiri yangu?
So far now I'm speaking good English.
Yeah, I can see, I can see.
Yes. Yes, I'm speaking good and God is good.
I remember the last time you came in East Africa, it was Friday Night Live, and the English was very proper.
Yeah.
Noma sana. Nani mwalimu wako na si tuende huko?
Hamna, first inakuwaga ni myself, yani wewe mwenyewe.
Kutaka.
Yes, kutaka kila kitu ni hivyo hivyo, wewe mwenyewe kutaka kwanza, then dream is coming true, you understand?
Yeah.
So first of all unatakiwa wewe mwenyewe uwe tayari. Mimi naamini kwenye utayari ndio unaweza kukifahamu kitu chochote. Kwenye utayari unaweza kufika popote. Kwenye utayari ndio kutakufanya usubutu. Yaani utayari ndio unabeba power yote ya wewe What you want to be. Yeah.
So, okay. Tuzungumzie kidogo kuhusiana na mafanikio yako.
Yes.
Tunaamini mafanikio yako ni yanatokana na muziki.
Yeah.
Na ndo tumeona hivyo harakati zako za muziki.
Yes.
But to be specific, muziki una vitu vingi pia.
Yeah.
Muziki una shows, muziki una zile mapato ya mtandaoni, muziki una endorsement pia zinakuja.
Yeah. Yes.
Kwa asilimia kubwa mafanikio ya Chino right now kwenye muziki yamechangiwa na nini? Ni shows, ni endorsement, ni streams?
Kiukweli kwenye streamings huko na endorsement bado sijafika level nzuri zaidi, na hiyo ni kutokana tu na vile ambavyo nilivyoanza kustart kutoa music, sikuwa na mipangilio mizuri katika kulinda nini distribute nini vitu vyangu, yani sikuwa na distributor ambayo ilikuwa iko proper. Kwa hiyo nilikuwa nafanya kutaka ngoma ziende, sikuwa nafanya kutaka kujua kwamba naweza nikatengeneza stream nyingi na nikapata hela nyingi. Kwa hiyo nimekuja kuzinduka wakati ambao tayari niko mbali. Kwa sasa hivi niko na struggle kutengeneza stream nyingi, niwe katika na mimi pia katika manini hayo wenyewe wanasema kuna kuwaga kila mwaka wanatoa zile
Si Spotify watu.
yes, wanatoa zile mwongozo kwamba huyu kwa mwaka huu kafanya hicho, kafanya hicho, lakini mimi mwanzo sikuwa na hiyo. Kwa vitu vyangu havikuwa vimeenda kimpangilio kwenye upande wa distributors, kwenye upande wa numbers wa distributors and everything. So right now ndo niko na kazi ya hivyo. So mimi mafanikio mengi nimepata kutokana na influencers. Yani kwa siachi kitu, unakuta kwa mwezi na influencer hata 4, na Coca-Cola, sijui ni na Captain Morgan, sio na nini.
Morgan, yeah.
Unakuta zote ziko kwa wakati huu mmoja, na kila mwezi nachukua mzigo mrefu.
Morgan.
Ushanielewa katika nini tofauti tofauti. Lakini pili nikawaga na ile deal ya Diva the Hustler.
Divas and Hustler.
Pia ile ilikuwa na kila mwisho wa mwezi naingiza hela.
Lakini si bado upo?
Sasa hivi nimesha stop na mkataba.
Hivi kwa nini ni wewe mwenyewe au wow?
Ni wao pia imefika mwisho, kwa kuna kitu kingine kinakuja lakini.
Oh yeah.
Yes, kwa hiyo nilikuwa na deal to back to back. Lakini pia shows, nilikuwa nafanya show sijionee huruma, unajua zile napiga show 3 4 weekend moja tu hiyo.
Shows.
Hapo bado Jumamosi, bado Jumapili. Kwa kueleza watu wanaona unaeleza tu, lakini mimi mwenyewe ndo najua vile ambavyo nilikuwa nafanya au na watu wangu ambao niko nao nafanya nao kazi.
Yeah, for real. Oh yeah.
Kwa hiyo hiyo ilinifanya ukizichanganya changanya nikacheki nikakuta mzigo mwingi mrefu.
Yeah. Oh yeah, for real. Na zilikuwa zinaingia tutaki kuzicount kwanza.
Unaelewa sijui. Kwa naingiza watu wengine nachukua tunagawana nini.
Yeah.
Kwa hiyo hiyo ndo ilinifanya, yani vitu vyote vingine niliweka pembeni.
Yeah.
Sijui wanawake, sijui starehe, sijui nini, nilikuwa napiga kazi tu.
Yeah.
Yeah.
Ngoma ya binadamu.
Yeah.
Binadamu wao. Ni kwa mimi hapa as shabiki sasa.
Yeah.
Na I feel like ni ngoma ambayo uliandika kwa hisia sana.
Yeah.
Ilichochewa na story behind, na nataka pia ulizungumzia uliandika katika moment ya aina gani.
Mi bwana kiukweli kila nyakati naamini ni nyakati ambazo zimepangwa na Mungu. Kwa kila anachokifanya naamini nakifanya kwa ajili ya shinikizo la Mwenyezi Mungu, au sio bwana? Sikuwa nawaza kutoa sound ya aina hii, lakini kipindi kile nilikuwa napitia situation nyingi ambazo zilikuwa zinanifanya nakosa majibu, lakini pia zilikuwa zinataka kunikatisha tamaa kuendelea kutenda wema.
Yeah, for real.
Unanielewa sijui, kwa sababu kile kipindi kilikuwa ni kipindi ambacho wema ndio umeniponza. Umeniponza kweli, kwa sababu nilikuwa na plani nzuri na yule mwanangu. Nilimkuta katika mazingira ambayo najua mimi mwenyewe tulikutana, lakini pia ni mtu ambaye nilikuwa nafahamiana naye.
Mwana wa Mario kwa maana hiyo.
So Mario yule marehemu.
Nani?
Unanielewa sijui, unajua kipindi kile ilikuwa ile romance ya jamaa kama mtu akafara jamaa.
Oh yeah.
Kwa hiyo ile yes Nabil, kwa hiyo ile ilikuwa ni kitu fulani nilikuwa naona au nisingekuwa karibu na mshikaji, unanielewa sijui, au nisingekubali kufanya naye kitu fulani yule mshikaji ndio nimesababisha, au nisingesafiri naye.
Nabil, eh? Rest in peace. Yeah. Yeah.
Unajua nikahadi napitia hizo situations za kuishi, au kisingefanyika hichi, unanielewa sijui, kwa sababu ukiangalia unaona yani watu wanakunyosha vidole,
Kwa wema ambao umeufanya.
yani vidole tu bila kujua, bila kukumbuka yale ambayo before ili tukio kutokea, au bila kujua je ingekuwa ni mimi sasa nimeondoka. Unaelewa sijui. Unajua huwezi kuhukumu bila kukidefine kitu kwanza. Kwamba je pengine Chino angekufa afu yeye angekuwa hai.
Yeah.
Unanielewa sijui? Watu ingekuwaje? Tena nahisi tungeweza tungepotea watu wawili.
Okay.
Angepotea yeye na ningepotea na mimi ambaye wa kwanza, kwa sababu kwa jinsi ambavyo mimi watu walivyokuwa wananisakama, na bahati nzuri mimi Mungu namwamini sana na naamini kupitia Mungu, na nilimkabidhi Mungu aweze kunisaidia kuweza kuniweka katika hali iliyokuwa sahihi.
Yeah, for real. Like,
Unanielewa sijui? Lakini kuna watu ndio wanaambia my depression, so depression inatokana na vitu kama hivi ambavyo dunia yote unaona kama inakuangalia wewe vibaya.
depression. Yeah. Yeah.
Unanielewa sijui? Au familia yote unaona inakuangalia wewe vibaya kwa kitu ambacho hakikuwa kibaya katika moyo wako.
Kwa hiyo naamini ilikuwa ni situation ya kawaida tu, ni mipango ya Mungu, au unaamini kuna namna pia?
Mimi siamini hakuna binadamu mwenye power, hakuna uchawi wenye power kuweza kuondoa uhai wa mtu.
Yeah, for real.
Hakuna. Hata mtu kiona kaja akakuchoma kisu, hiyo ni Mungu kapanga na wakati wako umefika, ila haimaanishi huyo mtu kakuua wewe. Na ndio maana akimaliza pale anaanza kulia, anaanza kujilaumu, anaanza kupagawa.
Yeah. Plan ya Mungu.
Unanielewa sijui? Kwa sababu moyo wake hauna ujasiri wa kutoa roho ya mtu. Hata unaona wanaenda watu jeshi vitani, au wanaenda vitani, lakini kile wanachokifanya unaona wale watu pia masoja wanaenda vitani, wanakuwa ukiwaona hivyo wanakuwa hawako sawa.
Yeah, for real. Mabomu na nini, yeah.
Unanielewa sio bro? Yes, na pia unakuta wako na Mungu yuko ndani yao pia zaidi.
Yeah.
Unanielewa sio bro?
Yeah. Unaweza ukampokea tu kama ni most important.
Hamna
Oh yeah.
kelele tu bwana. Ushanielewa bro? Kwa hiyo kitu kinachoitwa kutoa roho ya mtu, mwenye hiyo power na mamlaka ni Mungu peke yake.
Peke yake.
Sasa je, anakuchukua kwa staili gani? Kwa staili yoyote ambayo yeye anaweza kuichukua, anaweza kuiamua, ambayo ameiamua, ambayo ameipanga.
Ndio kama vile.
Haimaanishi wewe utapata lawama kiasi gani, haimaanishi itatokea katika njia gani, lakini ndio hivyo.
Still bado inakuumiza lakini.
For now no, kwa sababu namshukuru Mungu kama hivyo nakwambia, nilimkabidhi Mungu, niliomba yeye ndo aweze kunipa faraja, yeye ndo aweze kunitetea. Nanielewa sijui, kwa sababu yeye ndo anajua ukweli wote kiasi gani nafsi yangu ilikuwa na upendo rafiki yangu ambaye ametangulia mbele za haki, kiasi gani ilikuwa natamani napigana asizalike, unanielewa sijui, aheshimike. Ndoto yangu nilikuwa nataka aheshimike, kwa sababu kuna problem aliipitia ambayo ilikuwa inamsababishia anakuwa na mawazo, ilikuwa inamsababishia anakuwa na stress, ilikuwa inamsababishia ananiambia mimi wakati wote, ikiwa kama rafiki yake wa karibu ambaye ananiamini na ameniona na mapenzi na yeye naye ananipenda mimi.
Yeah. Oh yeah. Oh yeah.
Unanielewa sijui? Yeah.
Let's talk about your ex-boss, Mario. Kuna situation katikati zilitokea ni mingi sana. Kama unakumbuka.
Xbox hiyo inakuwaje? Imekaaje hiyo moja?
Bado ni bosi wako?
Me always anyone ambaye amehusiana na mafanikio yangu still yuko the same level vile ambavyo tulivyokuwa namuangalia mwanzo.
Level. Okay, basi bosi wako.
Yeah.
Kwa kipindi hapa katikati tulikuwa na maneno mingi sana.
Yeah.
Ile kipindi sijui nataka kuniwekea sumu, sijui ni nini.
Yeah.
Alikuwa anakulenga wewe.
Sikujua. Wewe brother Modo ulionaje? Ananilenga mimi?
Mimi nikijumuisha mimi pamoja na mashabiki na wadau.
Yeah.
Kwa sababu pia pale mlikuwa hampo kwenye state nzuri na zile kauli moja kwa moja mtu anaweza kahisi hapa alikuwa anamzungumzia Chino.
Yeah.
Wewe ulihisi kama alikulenga wewe?
Kiukweli sitaki sana kuendelea kujaji hicho kitu kwa sababu kimeshapita na mimi ni mtu wa upendo tu.
Oh yeah, for real. Yeah, we know that.
Mimi ni mtu wa upendo na nafikiri kila kitu kilitoka katika hiyo Mungu tu alipanga itoke vitu kama hivi, pengine kuna kitu aje kukiimarisha, kuna kitu alikuwa ananiepusha kingine. Huwezi jua, pengine labda kesho kuna kitu kinatokea ambacho kupitia hii lililotokea litanifanya mimi nitetee na kunifanya nisiwe katika sehemu mbaya, au sio bwana?
Yeah. Yeah.
Kwa sikuijaji sana na maana uliona sikuongea chochote, niliacha maisha yaendelee na sikumchukulia vyovyote vibaya.
Ilipita. Yeah.
Na ndio maana leo hii tuko tena pamoja, tunafurahi, tunacheka na maisha yanaendelea. Na nafikiri Mimi binafsi ninavyomuona, namuona ni mtu mwenye upendo tu sana.
Yeah, for real. Yeah.
Na kama upendo wake umekufa kutokana na mtu yoyote ambaye anapitisha maneno au anamdisturb, mimi nafikiri aachane naye, kwa sababu yeye anajua mimi kiasi gani ni ndugu yake. Si unanielewa sijui? Anajua kiasi gani mimi ni ndugu yake, anajua kiasi gani mimi naweza nikapambana hata na mtu, hata nikaumizana naye kwa ajili yake.
Kwa ajili yake. Oh yeah.
So imagine mtu kama huyo, wewe unaweza kumwekea hata kitone cha chuki kwenye moyo wako?
Hapana.
Hatakiwi. Kwa hiyo atajikuta pengine anafanya dhambi bila yeye kujua.
Yeah, for real.
Atajikuta vitu vyake vitastaki au chochote kinaweza kutokea bila yeye kujua, kwa sababu yes, kwa sababu anamwataki mtu ambaye anampenda na yupo tayari kwa kila kitu kwa ajili yake.
Baraka zinapungua. Oh yeah.
Yeah.
Katika mabosi zako wote ambao umefanya nao kazi, kina Beka, kina Richie, Mario na wote ambao ulikuwa Nandi pia, right? Nani ambaye amekujenga kuwa huyu Chino sasa hivi? It's either by ukaribu ambao mlikuwa nao au labda kutokana na maisha ambayo mmeishi mkistruggle wote kwa pamoja.
Wote nimestruggle nao, wote nimeishi nao vizuri na wote wana mchango wa mimi kwa hapa, lakini utofauti tu nimemove zaidi nikiwa niko na Marioo, na utofauti mwingine kidogo, Marioo kidogo ana vitu alivifanya tofauti na watu wengine wote, kama kuniweka karibu na familia yake, kitu ambacho hakumfanyia mtu yoyote, unanielewa sijui.
Yeah.
Lakini pia kuweza kunipa idea ya kuonya kiasi gani inawezekana msanii ukamjali dansa wako au mtu wako unafanya naye kazi.
Yeah.
Yaani kuweza tu kumwambia da mwanangu, najua mwanangu umepambana sana. Yaani kujua kile ambacho mimi nilikipitia na hasara niliyoipata bado sijapata faida, lakini still bado nakiheshimu kile kitu nakipambania. Hiyo ni kitu kikubwa sana kwangu, kilini surprise na kikanifanya mimi pia nikawa nimekuwa mtu pia wa kujali watu wangu, unanielewa sijui, na kuwawaza.
Oh yeah.
Kwa hiyo sometimes hela, kumpa mtu kabisa kitu hela sio kitu muhimu, lakini ile the way kuona da huyu mtu huyu mtu kashafanya vitu vingi, leo hii niko naye mimi, kwa hiyo natakiwa nifanye changing kwa ajili ya watu wote ambao wamefanya nao kazi.
Oh yeah. Kuthamini. Yeah, for real. Kuna kipindi ambacho unatoa mapiano zilikuwa ni noma sana ile kipindi.
Yeah.
By the way unaendelea kutoa, lakini kuna ile kipindi ambacho ndo ulikuwa umeanza, speed ilikuwa ni moto sana. Na ndio kipindi ambacho mashabiki, unajua mashabiki always wana create teams. Wao ndo wanatengeneza. Na bifu nyingi waga mashabiki ndo wanatengeneza, sio wasanii kama wasanii.
Yeah. Yeah.
Ilifikia hatua Chino akawa anapambanishwa kwenye kutoa ngoma za mapiano kali na Diamond Platnumz.
Yeah.
Nakumbuka ile kipindi. Lakini wewe haukuitaka ile pale. Yaani haukutaka, uliona, I think uliona kama ni disrespect kwa wakubwa na huwezi kunipambanisha labda na Diamond.
Yeah. Yeah.
Lakini mashabiki walitengeneza hivyo kutokana na kasi ambayo ulikuwa nayo by that time.
Yeah.
Kwa nini uliamua kuipoza? Kwa sababu wengine walikuwa wanaamini kwamba hapo hapo kukomalia mpaka na wewe.
Mimi naomba kabla ya kulijibu pia, naomba tu na mimi nikuulize kitu kimoja. Kipindi kile ambacho nashindanishwa na my brother Diamond kwa disrespect za mashabiki, na now nilipo kuna levels nimepanda au kuna levels nimepungua.
Umepanda actually ukiangalia.
So mimi sikuwa nafuata kile ambacho wanasema mashabiki, kwa sababu unaweza ukapanda level pasipo kushindana na mtu.
Yeah, for real.
Unaweza ukapanda level akili yako, muziki wako, plani zako, jinsi ya nyinyi navyoishi na nyinyi na kuheshimu mliponitoa, hiyo ndio kitu pekee kinaweza kaniweka kwenye level.
Yeah. Yeah.
Unanielewa? Sio wenyewe wanakuambia dharau inaanzia nyumbani, au sio bwana? Au dharau inaanzia hata sehemu yoyote ambapo hata vile unavyoomba kikombe, mzazi anajua huyu mtoto wangu huyu atakuwa ana adabu.
Ana adabu.
Unanielewa sijui?
Yeah.
Kwa hiyo nidhamu inaanza kwako wewe pia, hasa kwa sehemu kama hizo, kwa kipindi kama hicho, kwa nafasi kama hizo. Isingekuwa mimi niliona sio kitu kwangu kuweza kubatwa eti kwa muda ule eti ili niendelee kuwa mkubwa kwa kipindi kile. Sikuwa na haraka hizo, kwa sababu hata kuanza kufanya mziki mimi nilikuwa na mawazo miaka mingi tangu nikiwa mdogo, lakini nilianza kucheza mpira, nikacheza, nikawa dancer.
Oh yeah.
Na leo hii tayari ishapita miaka mingi, leo hii ndo nimefanya muziki.
Yeah, for real.
Kwa hiyo sikuwa na haraka na sina haraka hata mafanikio, sina haraka ya mafanikio, sikuwa na haraka na kitu chochote.
Okay.
Yeah.
Ile Glitch Africa performance ilikuwa noma sana by the way.
Asante sana.
Na si kila msanii amepata nafasi ya kuperform pale.
Ni kweli.
Tumemwona Abby Chams, tumemwona Jaiva, who else kutoka Tanzania? Wewe. Wachache, si wote. Kuna mtu anatamani kujua ile process yake inakuwa ni vipi. Do they make a call kukupigia, kukuambia, au wewe unabidi propose kuambia naomba?
Na wanafikiri wanakutafuta wenyewe na kwa vigezo vyao ambavyo wao wenyewe wanakuwa wanaviona. Kwa hiyo cha kuwashauri tu watu wafanye kazi vizuri, wafanye kazi yao kwa umakini, itawapa nafasi ya kufika hizo sehemu zote ambazo kila mtu anawishi kuzifika, ambazo anaona na sisi pia wengine tumepata nafasi ya kufika.
Oh yeah.
Yeah.
Chino, ulikuwa unaishi Sinza na maeneo ya karibu.
Yeah.
Karibu na mishemishe, unajua Sinza ni sehemu ambayo ukipigiwa simu one time njoo Kinondoni una.
Yeah.
Right now huko Mbweni.
Yeah.
Kidogo ni kakipengele, though usafiri upo na vitu kaa hizo.
Yeah, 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 yeah.
Lakini kuna zile movement za chap chap. Hey, njoo njoo hapa na vitu kaa hizo.
Yeah. Yeah.
Kuna muda una miss mazingira ya katikati ya mji.
Yeah, it's true, na miss sana.
Yeah.
Yeah, sana.
Na plan zikoje? Kuna siku utarudisha majeshi kule?
Yeah, inawezekana kwa sababu unajua tuko kwenye safari. Na safari inahitaji kujijenga. Na kujijenga ni kule ambapo unaweza kuonyesha watu kwamba mimi huyu huyu ambaye mnaniona narukaruka kwenye baa, lakini naweza kuishi maisha ambayo ya mtu ambaye unamuona anafanya kazi benki. Unanielewa sijui? Na kuwaonyesha kiasi gani unachokifanya pia kina mafanikio. Kwa watu wanapaswa kuheshimu, watu wanapaswa kukuweka kwenye nafasi ambazo za watu wanaoheshimu. That's why kanifanya nimekuja kukaa huku.
Oh yeah.
Unanielewa tu? Lakini haimaanishi eti milele nitaishi hivi, hapana. Nitaendelea na mishemishe zangu kwa sababu mimi ni mwanaharakati.
Yeah.
Nahitaji pia kufanya kama hichi cha kwangu. Unanielewa, si nahitaji kufanya vitu vingi ambavyo vinanihusu sasa maisha yangu. Lakini katika haya maisha lazima kuonyeshana respect kwenye kazi, lakini kuonyesha thamani ya kitu chako unachokifanya kwamba hichi kina nafasi na kina heshima na kina pesa pia nyingi ambayo naitengeneza. Kwa mtu yeyote anapaswa kuheshimu, hatakiwi kunidharau.
Oh yeah.
Unaelewa sijui, kwa sababu watu wameshazoea maisha kama anaishi kina Harmonize. Harmonize si dancer, yani mwimbaji muziki.
Yeah. Yeah.
Maisha kama anaishi Marioo, sio dancer, ni mwimbaji muziki. Maisha kama anaishi Diamond, na maisha kama anaishi Alikiba. Lakini hapana, hata sisi dancer tunaweza kuishi kwa sababu tunachokifanya pia kina income na kikubwa.
Oh yeah. Hivi Chino sasa hivi anafanya show kwa sasa hivi bado anafanya zile mara tatu kwa weekend moja au show nne? Do you still?
Zile tulikuwa tunafanya mwanzo kwa ajili ya kujijenga na kutengeneza.
Yeah.
Unajua pale tulikuwa katika nyakati za kutafuta hela, kuvuka.
Yeah.
Unajua nisingevuka pale nisingekuwa Chino huyu.
Transition. Yeah.
Maana ningekuwa na stress. Ogopa sana kuwa na jina afu usiwe na hela bro.
Yeah, very bad.
Ni noma, hasa lile jina ambalo watu wanakupa au nafasi wanakupa, alafu wewe ambacho ulicho nacho ni tofauti na kile.
Baya sana. Yeah. Tofauti. Yeah.
Hiyo inakudumaza vibaya sana na inaweza kufanya kitu kibaya sana.
Depression ndio inaanzia huko.
Kwa hiyo mimi nilipata nafasi niliitumia vizuri.
Kipindi kile ilikuwa ni hizo show tatu, kwa show moja ilikuwa ni unachukua shilingi ngapi?
Mpaka 4 Ijumaa tu. Kwenye 4 5 naokota. Nilikuwa naokota milioni 4, milioni 4, milioni 5 naokota.
400,000, 500,000, milioni 4. Oh yeah. Yeah.
So kuta ni weekend moja tu nishaokota milioni 4 2 na milioni 5 moja au milioni 4 3 milioni 5 moja. Hiyo Ijumaa. Hapo tunaenda Jumamosi. Na nilikuwa nakiamsha tu, sio goli, yani si wazi.
Okay.
Yeah.
Hivi zile show ulikuwa unafanya na kina Daddy au kina Papi.
Yeah.
We know that sasa hivi maisha yamebadilika kutoka kwamba you are no longer dancer.
Yeah, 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 yeah.
Sasa hivi ni msanii wa muziki.
Yeah.
Kwa kikawaida tu, kibinadamu tu, na hiyo pia haipingiki.
Yeah.
Hatuwezi tukawa tuna movement za pamoja kwa asilimia mingi, kwa sababu mimi nitakuwa na movement as msanii, I have to brand myself, na pia nyinyi ni wanangu bado, lakini mtakuwa na movement za dancing kwa sababu ndo wakati unaruhusu kufanya hivyo.
Yeah, yeah. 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 Yes. Yes.
And I remember last time tulikuwa kwenye Five Select tulisema Chino ni wa kwanza tu, lakini kwenye ile gang atakuja mwingine pia atatoka, atakuja kama ni Papi atatoka naye atakuwa kama, yaani ni kila mmoja anatoka kwa wakati wake.
Point. Yeah. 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 Yeah.
Lakini stories ni kwamba Chino baada ya kuwa maarufu zaidi kama anakataa naye, in which me as presenter kutokana na mazingira ya industry naweza nikaelewa, lakini shabiki haelewi hiyo kitu.
Yeah. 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 Yeah.
What do you have to tell him?
Ndio maana nilianza kukuambia kwamba maisha unayoishi ndio hayo ambayo yatakutetea. Na hayo ndio ambayo yatakupa watu watakuwa wanaijua picha yako halisi ni ipi, Chino ni nani. Wewe unaweza kukuingia akilini ni wakatae watu ambao muda wote nilikuwa niko nao, muda wote nilikuwa nawapambania, muda wote mpaka sasa hivi bado napambana waendelee na nawaombea wawe katika mafanikio, kwa sababu ni watu ambao nawajua tangu tuko chini, nawajua pia maisha yao vizuri na wao wanajua maisha yangu vizuri.
Oh yeah.
Mimi sio Yuda, sijawahi kuishi maisha ya Kiyuda, ila mimi sio mpangaji wa kila kitu.
Yeah, msaliti. Yeah.
Ndio maana nilikuwa mimi lile unaona kama kundi na mimi ni msanii, lakini mimi nilikuwa sio kiongozi.
Yeah. Na mara nyingi ulikuwa unaikataa, yeah.
Nilikuwa naongea kwenye interview na mimi sio kiongozi.
Yeah. Yeah.
Na nikiwa namaanisha mimi sio kiongozi kwamba hadi baadhi ya vitu mimi nilikuwa siamui. Mimi nilichokuwa na play katika One Man Gang ni ushauri tu, na ushauri wa kuwafanya vijana wanapita njia nzuri. Unanielewa sijui? Kwa sababu sitamani kesho mtu wangu anasifika kwa kitu fulani, au mtu ambaye nimewahi kuishi naye anakakamatwa sijui wizi.
Yeah.
Unanielewa sijui? Hiyo moja kwa moja italenga, huyu sasa kwa Chino huyu.
Mbona kama Chino kamtupa?
Ah, Chino basi atakuwa mwizi nini? Madogo mbona umekuwa wezi? Unanielewa sijui?
Yeah.
Kwa hiyo mimi pale nilikuwa kama kaka wa ushauri. Nilikuwa napenda kuongea na vijana, napenda kuambia wadogo zangu ukweli mpaka siri zangu. Unanielewa sijui?
Yeah.
Mimi hakuna kitu ambacho nilikuwa nakificha. Yote kwa sababu nilikuwa na mapenzi ya kweli, na sio kwao tu. Mungu, kuna Mungu pia. Kwa hiyo mimi sijawahi kuwakataa na sijawakataa, ila katika harakati
Oh yeah. Yeah. Ya kukua.
za kukua kila mtu ana aina yake ya kutamani kukua.
Oh yeah.
Unanielewa? Kuna mwingine anaona mimi bwana nitavumilia hapa hapa bwana na anko, kuna level tu naamini nitaifikia. Kwenye kuamini sasa hapo sasa mimi kuna level naamini nitaifikia, unajua, kwa sababu katika industry yetu ina maneno, unakumbuka kulikuwa maneno ni mengi.
Yeah.
Ah, Chino mwakani tu. Chino nini?
Yeah.
Kwa zile pengine la house kazi na watisha zinaona huyu bwana hatuwezi kudumu naye hapa, tujiongeze.
Yeah. Yeah.
Unanielewa, tujiongeze kujitafuta.
Yeah.
Na hiyo ikatazi pia niliiweka open kwa sababu ya kuto kutengeneza chuki.
Yeah, for real.
Unajua chuki inakuja pale ukiwa kuna vitu unavikataza, unavishinikiza. Wewe hutaki kuimba, kwani uimbe?
Yeah.
Wewe unataka ucheze tu. Ah, wewe hutaki kufanya, unanielewa? Lakini mimi niliweka rehani mapema kwamba jamani, kila mtu yuko free.
Kila mtu yuko open.
Anaiona, ananibelieve me, tutaendelea kuwepo. Tutaendelea kuishi maisha yetu hayo kwa furaha. Tutaendelea kupambaniana kama ambavyo tulikuwa kwenye 0, leo mko kwenye 5.
Yeah.
Unanielewa?
Okay.
Yeah.
Chino. Sitaki kumpa airtime huyu mtoto na hata sitaki kumpa tutaje jina lake kwa sababu we are not here for him.
Yeah. Yeah. Yeah.
Lakini ni miongoni mwa watoto ambao, if I'm not mistaken, alipita kwenye mikono yako.
Yeah.
Madogo fulani hivi. Kuna kipindi alikuwa anaongea vibaya kuhusu wewe.
Yeah.
So I want to know zile story ambazo alikuwa anazisema zina ukweli kiasi gani, na una ilitokana na nini? Do you think influence ilitokana na nini, au kuna watu walimtuma? What do you think? Ushampata?
Namfahamu, ni mdogo wangu, ni mdogo wangu. Unajua Mungu ni mzuri. Mungu ni mwema kuliko mtu yoyote, kuliko kitu chochote duniani.
Yeah.
Lakini still kuna watu wanakuambia hawamjui Mungu.
Yeah, for real. Haumuamini kabisa.
Lakini still kuna watu wanakuambia hakuna Mungu. Lakini still kuna watu hadi wanamtukana.
Yeah.
Si ndio wapo?
Yeah, wapo.
Kwa hiyo mimi ni nani? So mimi ni mtu tu ambaye nimeishi nao vizuri.
Na najitahidi kuishi vizuri na kila mtu. So no matter what mtu ataichukua hii heshima, no matter what mtu ataichukua huu upendo wangu na kuutunza kama ambavyo mimi nimetunza upendo wa watu wengine ambao walionipa kipindi sijawa hapa.
Yeah, for real.
Unanielewa? Kwa hiyo hii ni kitu personal cha mtu mwenyewe kujua nawezaje kuutangaza wema kwa huyo jamaa, au nawezaje kumshukuru Modo kwa kile ambacho amenitendea.
Yeah. Yeah. Yeah.
Unanielewa sijui?
Yeah.
Kwa hiyo hiyo ni kitu cha mtu bro. Kuna watu wanakusema, Modo, yule jamaa jau anasahau.
Ah.
Lakini mtu ambaye nafasi hiyo ya kusema na kuhojiwa kaipata kupitia wewe kumpa interview na watu kumjua na kuona kumbe kila mtu tunaweza tukampa interview huyu.
Yeah. Yeah, for real.
Modo kampa interview. Lakini ile kitu yeye ameiona nothing kwake, kwa sababu wakati huo kamera zote zinamfuata na ana nafasi ya kuongea chochote.
Ya kuzungumza. Yeah.
Yeah.
Hivi kuna mstari wote wa Bible unaokumbuka?
Kiukweli mimi sio msomaji sana wa kitabu.
Oh yeah.
Nilikuwa sisomi sana Biblia, ila nilikuwa nasali sana kile kitabu cha Rosari ya Fatima kile, Rosari ya Nuru, sijui ya uchungu mpaka mateso saba. Kile ndio kitabu ambacho pekee nilikuwa nakisali, na kile kinaelezea kusali tu Rosari, kuomba msamaha, tusamee makosa yetu tunayokosea kila siku, sio tusamee na wenzetu ambao tunawakosea.
Oh yeah. Oh yeah.
Unanielewa sasa hiyo? Kwa hiyo hivyo ndio vitu ambavyo mara nyingi nilikuwa nakisali ambavyo nimefundishwa na wazazi wangu.
What do you do ukiwa na stress, ukiwa na hali ya depression, hali ya labda kukata tamaa? Cha kwanza kabisa unafanya nini? Wapo ambao wanasema mimi nakuwa calm kwanza, wengine wanasema nitarudi kijijini kwanza kwa bibi, nitulie tu hata miezi miwili nisiwe mjini.
Sasa hasa hiyo brother inakuwa ni different energy. Unajua binadamu tuko tofauti. Kuna mwingine mzee hata afanye nini anakufanyia ubaya hapa na anakuja hapo hapo mbele ya macho yako na hana anachokiwaza. Hao ni watu wawili tofauti. Kuna mwingine akifanyia ubaya na kuonea aibu akikuona. Kuna mwingine yes. Kwa hiyo mimi binafsi mimi siogopi, kwa sababu naamini. Ndio hapo tunarudi, ukiamini kwamba kila kitu ni Mungu, yaani ukimwamini Mungu itakuongoza kwenye hizi njia zote nzuri.
Yeah.
Hao ambao wanaorudi kijijini wanakuta wanaamini uganga. Au sio, wanaona kaloga mwanangu la sasa kanizidi mganga. Au yule jamaa kanizidi uganga mwanangu. Unanielewa sijui? Kwa hapo ngoja nirudi home nikajipange upya. Unanielewa sijui? Lakini sasa Mungu ana nyumbani.
Yeah.
Mungu popote yeye yupo. Kwa hiyo huwezi kusema siwezi kurudi nyumbani, hazipo hizo.
Unaamini kwenye uchawi?
Yeah.
By the way, nishapigaga story na one of the artist.
Yeah. Yeah.
Na hii nitakuwa naisema kila siku japo sitomtaja, kwamba katika mazingira ya kujitafuta yeye hakuwa akiamini uchawi, lakini wakati ameenda kwa producer, producer alimshawishi kwamba unaona wenzako wanaongea hawa wasanii wakubwa wote walienda sehemu fulani, so jamaa alienda na akazikwa.
Yeah. Yeah. Yeah.
So alizikwa na kufuka, ambapo tukikufufua nyota yako itakuwa inang'aa na vitu kaa hivyo. Wapo ambao wanaamini hizo mambo wanaenda. Ushawahi kushawishika, kushawishiwa, it's either mtu yoyote kwenye industry au kushawishika tu mwenyewe kwamba je, nipite kule kidogo. Wao last time nilizungumza na Santana, anasema mtu yoyote ambaye ni msanii yoyote anafanya mziki huu wa secular, huu wa Bongo Flava sio nini, alishawahi kushawishika, hata kama hajaenda, ila alishawahi kushawishika au alishawahi kwenda kwa mganga katika kutafuta tu riski, katika kutafuta nyota na vitu kama hizo. So do you believe in that?
Mimi nafikiri basi ndo maana niko hapa leo. Naamini kuna sababu kubwa sana ya Mungu kuniweka hapa kwa ajili ya kuexplain vijana what unaweza kuwa na mafanikio.
Oh yeah.
Uganga, uchawi, sijui nini, hizo pia ni business za watu.
Yeah, for real.
Unanielewa sijui? Ni business.
Yeah.
So wewe tu ni kuwa makini kwamba unachokifanya unaamini kinakusaidia. Business kwa vipi? Unajua mganga hana tofauti na mwanasaikolojia.
Cheza na akili yako.
Unanielewa sijui? Kwa sababu mwanasaikolojia anaweza akakufafanulia kitu ukakielewa na ukabelieve na ukakifanya kikafanikiwa. Kwa hiyo mganga ni mtu ambaye anauelewa kuzidi wewe pia, lakini anakuchanganya na vitu ambavyo wewe vitaendelea kufanya uzidi kuamini, na atakwambia ukapasue nazi. Baada hapo moyo wako utakuwa umeamini unafanikiwa, na ule ule moyo wako ndio ukakuponya na sio yeye alokuponya.
Yeah. Yeah.
Naye akatengeneza pesa yake. Unanielewa sijui? Kwa sababu wapo binadamu ambao ana kila kitu. Mungu kambariki nyota, Mungu kambariki nafasi kubwa ya kufanikiwa, lakini hajitambui. Yaani ile nafasi ya kujitambua Mungu hajampa.
Oh yeah.
Unanielewa sijui?
Yeah.
Ila wapo pia ambao sasa wamefanikiwa na lakini pia wanajitambua, wamepewa kila kitu. Lakini hao watu wanakuwa sasa wana struggle. Wamepitia kwenye struggle sana mpaka kuja kufanikiwa. Wamepitia kwenye vizingiti vingi vya Mungu kuona wewe is true you believing me or you not believing me.
Yeah.
Unanielewa bro? So ukivuka ndo unafanikiwa.
Oh yeah.
Na ukifanikiwa unafanikiwa milele. Kwa sababu wewe unakuwa unamwamini Mungu tu.
Na sio gang.
Hamna mtu anaweza kuja kunidanganya mimi hapa, hamna. Hamna mtu anaweza kuja kuniambia chochote mpaka muda huu.
So lakini kwenye kujitafuta ushawahi kufuatwa na watu twende kule, lakini hakuna hata ambaye amewahi kukushawishi bwana.
Sijawahi. Watu kuongea wanaongea. Hata nilivyoanza tu kufanikiwa pale, mdogo wangu sasa hivi utapigwa mabomu mengi.
Yeah.
Nenda kajipange. Lakini mimi nacheka, haina noma. Mdogo wangu mimi na ustazi. Shanifuata hadi maustaz ajifanya alipa namba. Oya mimi nikikupigia kisomo changu achukua namba, sitaki kumdoubt kwa sababu sitaki kumuonyesha kwamba mimi ni muelewa.
Yeah. Yeah. Yeah.
Au sio bwana? Ila unamwacha kwa sababu yeye mwenyewe pia yupo katika timing ya biashara zake, yuko timing pia vitu vyake ambavyo vinamsaidia yeye, anakula na anasaidia watoto wake.
Oh yeah.
Kwa hiyo ukimuonyesha la hiki kitu haiwezekani, utamvunja moyo. Unanielewa sijui? Kwa kiasi fulani, unanielewa sijui?
Inabidi muache tu.
Yaani wewe una deal lako na mahesabu yako ya vitu vyako, afu mtu anakuja anakuelezea kitu ambacho wewe unakijua.
Haiwezi.
Yaani wewe kitu ambacho ukifanya na mimi ni siri na kinakusaidia kwenye maisha yako, afu mtu anakuambia wewe siri yako si hii, wewe nini? Yaani mtu akijua siri yako, unaonaje unavyojisikia?
Inakukata.
Yeah, inakukata. Kwa hiyo sipendagi kuonyesha kwamba wewe nini, mimi sio mtu wa vitu hivyo, hiyo haiwezi kunisaidia.
Oh yeah. Lakini huamini. Okay.
Lakini dua unaruhusiwa, dua ni unamuomba Mungu.
Yeah.
Unamuomba Mungu, unatolea watoto labda sadaka hivi kula, hiyo inaruhusiwa, iko 100%.
Oh yeah.
Sio uchawi.
Hivi duka letu bado lipo?
Duka lipo, duka lipo.
Na movement bado zinaendelea.
Zinaendelea, lakini ile duka sikufungua kwa ajili yangu.
Yeah.
Yeye nifungua kwa ajili ya washikaji zangu tu.
Oh yeah, oh yeah.
Nimefungulia for real, kila kitu nimepay for my money.
Okay.
Yaani kila kitu 100%, Mungu shahidi, lakini nilifanya kwa ajili ya washikaji zangu ambao pia tulihaso.
Okay. Okay, kwa hiyo oh yeah.
Huwezi kumsaidia kila mtu bro.
I love that. I love that.
Yes, kuna njia unazitafuta zinaendelea kupunguza mizigo na wao wanakuwa wanaendelea na mitikasi yao.
Yeah, I love that. Yeah. So yeah, kwa hiyo ina maana kila kinachoingia kwenye duka kinaingia kwa I love that.
Kinaingia kwa miaka kuhusiana mimi kwa wakati.
Hiyo noma sana.
Yeah.
By the way ni kitu noma sana unajua. Kuna mtu anaweza kaa anawaza sasa si kila siku mtu akikuomba hela akule inakuwa ni ngori. Lakini ukimfungulia biashara atasaidia yeye na watu watano wengine, mambo atakuwa mepesi.
Yes. Yeah. Yeah.
Anasema pati ya mafanikio ya Chino pia financially, achana na ile mchango wa kiushauri na nini.
Yeah. Yeah.
Financially unatokana pia na shemeji. Is it true kwamba shemeji yeye sasa ndo ana mchango wa hizi ndinga pia? Achana na ile kwamba kwa sababu ni ubavu wangu, sijui labda ushauri sijui na nini na kunivumilia, lakini kuna ile financially.
Mwanamke wangu ana hela kabisa.
Oh yeah.
Na nakwambia hapa tiketi ya kwenda kwao nimemkatia mimi mwenyewe, anatakiwa kwenda kwa one time Tunisia kwenda kumuona mama yake. Kwa hiyo mwanamke wangu hana hela kabisa. Kwa ambao wanamjua wanamjua Mariam.
Hivi Oh yeah.
Mariam hana hela.
Hivi mlikutana kwenye mazingira gani? A long story short, mlikutana vipi?
Kwa hiyo mazingira tu ya ushabiki, yalikuwa pia shabiki yangu sana sana. Unanielewa sijui, yani alikuwa shabiki yangu sana. Hicho tu ndio ambacho nakikumbuka.
Oh yeah. Sawa, hongera pia kwa Tiririka, ni kali, ndio hizo mambo.
Asante sana.
Yaani nimeingia tu hapa nasikia tiriri, tiriri tiriri everywhere.
Yes, kabisa namshukuru Mungu mapokezi makubwa, na hiyo yote na Mungu anaweza kuonyesha ukuu wake kwa kile ambacho mimi nakiamini kutoka kwake, na ndio hicho ambacho umeona kina income every day.
Yeah. Yeah.
Na natamani siku moja wasanii wote tu tuna believe kitu kimoja, na tukisha believe kitu kimoja, naamini industry itakuwa ya upendo sana sana sana.
Yeah.
Wasanii wote wakiamini kwamba kila kitu ni Mungu, nafasi ni Mungu, anayechukua nafasi pia ni Mungu, anayekupa ni Mungu.
Yeah.
Bro, hamna mtu ambaye atakuwa anagombana na mwenzie. Wote tutakuwa katika imani sawa na nzuri, na tutakuwa tunafanya kazi kwa upendo, na upendo utakuwa mwingi kwenye hii industry.
Yeah.
Yeah.
Safi. Bana Chino, mimi nafurahi sana kwanza nimefika for the very first time. Unajua tangu umezindua HQ sikuwahi kufika.
Kabisa.
So nikasema nisiwe na haraka kwa sababu hapa ni nyumbani.
Yeah.
Nitakuja kwa time yangu na tutafanya kitu kikubwa. So nashukuru pia nimefika, lakini pia nashukuru kwa time yako. Najua ulikuwa na mambo mengi ya kufanya, ukasema ndugu yangu ngoja tupige naye story mbili tatu kidogo.
Yeah, kweli.
Life liende.
Yeah.
Chochote ambacho unahisi labda ulikuwa unatamani kuuliza au labda watu wafahamu lakini labda sijakipitia kwenye mazungumzo yangu.
Mimi nachoweza kusema kwamba watu waendelee kusupport muziki mzuri Wana Man Gang, lakini pia wasupport Wana Man Gang, lakini pia ngoma yetu mpya na zingine kazi zingine nyingi zinakuja, lakini pia dancers kila siku wapya ambao wametoka katika mazingira magumu na wana dream, watu wa follow, wa support, au sio wawape nafasi ya kuangalia na wao waje siku moja kukaa kama mimi hivi ambavyo nimekaa hapa.
Yeah. Yeah, for real.
Yeah.
Yeah. Bana imekuwa poa na ndio nimemaliza hivi na mwanangu Chino Kid hapa. Mbweni huku ni upepo tu. Unaweza kuhisi kama huko Tanzania. Kumbe uko Bongo hapa hapa wewe. Kama tuko Bongo mani.
Kama tuko Bongo bwana.
Noma sana.
Ndio maana